Kwamba baada ya minazi mingi katika maeneo mengi katika nchi yetu kupata athari kubwa ya wadudu, ndipo Mheshimiwa Rais akaamua kwamba kutafuta namna ya kuwezesha zao hili kufufuka. Mipango imeendelea kufanywa chini ya usimamizi na uongozi wa TARI, na katika mkoa wetu ajenda hii imebebwa kikamilifu na Mheshimiwa RC wetu, na ndio maana alitaka mwenyewe aje ili kusisitiza hilo, na sisi sasa tumuunge mkono wa rais wetu kuhakikisha miche hii tunaipanda, tunaipokea, tunaipanda na tunaitunza vizuri. Nimesoma taarifa kutoka halmashauri yetu. Kwanza niwapongeze kwa mipango mizuri ambayo imeandikwa kupitia taarifa hii ambayo mlikuwa mumpe mkuu wetu wa mkoa. Inaonyesha malengo yetu sisi kuwezesha kufikia miche 25,000 kwa ajili ya kuwagawia wananchi. Tujipange ili tuhakikishe lengo hili la miche 25,000 linafikiwa, kwa sababu itasaidia kuboresha na kufufua zao letu hili la minazi ndani ya wilaya yetu. Lakini sasa mimi niwaombe ndugu wananchi, tunapoenda kupokea minazi hii, tunapojipanga kuhakikisha tunakwenda kuhakikisha sasa tunaotesha, na mmesikia kwamba mbegu hii ambayo tumepewa na TARI ni mbegu inayokinzana na ugonjwa. Kwa hiyo hatutegemei kuona minazi hii inapata ugonjwa kama ambavyo ilijitokeza huko nyuma. Naomba wananchi tujitokeze tuichukue kwa wingi.
Tuna orodha ya watakaohitaji, wanaohitaji hiyo miche. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa uhitaji ni mkubwa, matamanio yetu ni kwamba tunataka hii miche itoke mapema, kwa maana ya kipindi cha mvua hizi zinavyoendelea kunyesha, alafu baada ya hapo tunaanza kuzalisha miche mingine mapema kabisa. Na sasa hatutazalisha tena miche michache kiasi hicho. Kwa hiyo tunahitaji kuzalisha miche mingi kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu plani ya halmashauri ni kuendelea kuzalisha miche ya kutosha kwa ajili ya kuleta ustawi ya ile minazi ambayo sasa iliharibiwa na ule ugonjwa wa minazi. Kwa sasa hauonekani sana kwa miche hii ya kisasa. Of course kuna mtaalamu hapa wa TARI anaweza akatuambia tu kwamba huo ugonjwa pengine ulisha au kwa hizi mbegu ambazo zimeboreshwa tayari, sasa hivi tunaweza tukazalisha miche yetu bila kuathiriwa na huo ugonjwa.
Kwa hiyo nikipata miche hii nitashukuru sana, naenda kuipanda, najua na nitaitunza vizuri tu ipate kunipa neema kwa ajili ya kupata nazi. Tija ndo kama hivyo, ikikua tutapata nazi, tutapata kuuza. Ndo zao letu kuu la biashara.
Kupitia hii elimu ambayo imetolewa, mimi kama kijana nitaenda kuifanyia kazi na nitaenda kufanya kazi nzuri zaidi. Zao hili kwa kweli ina tija kubwa kwa sababu ni zao la biashara. Sisi huku kipindi cha mfungo wa Ramadhani waga tunatumia kama fursa ya kuuza nazi na ina bei nzuri kwa kweli kipindi hicho. Kwa hiyo ni zao ambalo ni zuri, lakini nafikiri wananchi ni kama walikosa tu elimu, lakini kutokana na elimu ambayo imetolewa siku ya leo, tutaenda kuifanyia kazi na tutapata mafanikio makubwa zaidi.
Kwa tukio hili la ugawaji wa minazi nimelifurahia, maana sisi huku zao la minazi ndio linatusaidia, ndio tunajivunia nalo yani. Sasa ikigaiwa hii tukiipata tutashukuru, tukienda kuipanda, na hivyo ni minazi ya kisasa hii. Yaani mimi sijachukia jambo hilo, nimelifurahia sana kwa sana, ndio maana tukaja tokea usubuhi mpaka saa hii.